Warumi sura ya 8 mstari ule wa 29. Warumi sura ya 8 na mstari wa 29. Anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikiangalia kwenye tafsiri ya Kiingereza ya Amplified, anasema maana wale aliotangulia kuwajua, ambao alikuwa anawafahamu na anawapenda kabla, yani wale aliowaokoa, aliwachagua au nani, aliwakusudia tangia mwanzo wafinyangwe kuwa katika sura ya mwanae, ili ndani yao wawe kama mwana wake alivyo, ili ndani yao wawe kama mwana wake alivyo, ili mwanae, yani Yesu, awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo kwenye tafsiri ya Amplified anaonyesha kwamba Mungu anatufinyanga, alipotuokoa anaendelea kutufinyanga tuwe vile ambavyo mwanae wa pekee Yesu Kristo alivyo kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kusudi la Mungu ni kila mmoja wetu afike mahali pa kufanana naye, pa kufanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio destination, ndio mahali tunapoelekea. Na kabla hatujafika tuendelee kusafiri kwenda hapo. Lakini vile vile kwa sababu tunatambua ndicho Mungu anachokifanya, basi tutashirikiana na kile anachokifanya kwa njia ya kuomba kifanyike. Kwa njia ya kuomba kifanye nini? Kifanyike. Kwamba Mungu akaendelea kutufinyanga. Yaani kama vile ambavyo kwenye kitabu kile cha Yeremia 18, kumbe Yeremia 18 alipokuwa anafinyanga kile chombo, yani nilikuwa na tafakari pale, kumbe pale mwanzoni alipokuwa anafinyanga, aliyekuwa anamfinyanga alikuwa ni Adam. Alafu Adam akaharibika mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kazi ya msalaba akatufinyanga upya tuwe vile apendavyo. Na vile apendavyo anataka tuwe kama Yesu. Labda nisome pale. Nisome pale Yeremia 18. Yeremia sura ile ya 18. Anasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake. Originally Adam alifinyangwa akaharibika mikononi mwa Mungu. Anasema yule mfinyanzi akakifanya tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Na alitufanya tena wanadamu kuwa chombo kingine ndani ya Kristo. Wakati kazi ya wokovu ilipokuja au ukombozi ulipokuja, alikuwa anamfinyanga mwanadamu kwa upya, lakini sio kama vile alivyotakiwa kuwa mwanzoni, lakini anamfinyanga sasa awe vile atakavyokuwa, na sasa anamfinyanga awe kwa mfano wa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea kuna mstari labda turuke mpaka wa 6 pale anasema, e nyumba ya Israel, je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile vile kama mfinyanzi huyo alivyotenda, asema Bwana? Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israel. Kwa hiyo sisi ni kama udongo mikononi mwa mfinyanzi, ila huyo mfinyanzi anatufinyanga tuwe kama Kristo. Anatufinyanga tuwe kama nani? Kristo. Lakini ni katika utu wa ndani. Hebu sema katika utu wa ndani. Hivi kuna mtu ameshawahi kuona wakati chungu kikifinyangwa? Umeshawahi kukiona? Yaani sio kwamba ni kazi rahisi. Sasa wewe fikiria katika utu wako wa ndani, unafinyangwa. Kwa sababu kabla ule udongo, unajua mara nyingi ule udongo unapokuja kwenye gurudumu unakuwa umeshakandwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua nyingi sana unapita. Kwanza ukishachimbwa kutoka mahali ambapo unaenda kuchimbuliwa, unatwangwa vizuri ili uwe unga.
Msema ili uwe unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unachekechwa kutoa uchafu. Yo, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unachanganywa na maji ya neno la Mungu. Haleluya. Alafu unaanza kufinyangwa, unafinyangwa mpaka ufinyangike vizuri. Alafu sasa ndipo anautoa lile pua, anaweka juu ya magurudumu. Alafu ile gurudumu linaanza kuzunguka, alafu anaanza kuvuta. Na wakati gurudumu linazunguka, kizunguzungu kitakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lakini wakati anapokivuta anapokifanya kiwe kile chombo, anakivuta. Na unajua unatakiwa anapovuta ule udongo usikatike. Na kinachofanya ule udongo usikatike ni kwa sababu ulishachekechwa na uchafu wote. Ulishakuwa fine dust kama unga wa ngano. Alafu ukafinyangwa. Kwa hiyo unavutika kama mpira japokuwa ni udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Chapati ukitaka ziwe nzuri, ukiukanda unga, ukiuvuta unavutika, sio unavuta na katika. Bwana Yesu apewe sifa. Ukivuta ukakatika, hizo chapati zitakavyokuwa kavu, Mungu ajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anataka kukufinyanga. Hebu sema Mungu anataka kunifinyanga. Alafu sema Mungu nifinyange. Anakufinyanga sasa wakati unajua mfinyanzi mara nyingi anapofinyanga ndani ya ufahamu wake ana picha kwamba anataka kile anachokifinyanga kiweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anayo picha, anataka tuweje, na picha alionayo ni Kristo. Kwa hiyo anataka akufinyange uwe kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria, waza pamoja nami, wanafunzi kabla ya msalaba wamekaa na Yesu miaka 3, mpaka ikabidi wakitaka kuja kumkamata Yesu lazima mtu wa ndani awaonyeshe kati ya wale wote Yesu ni yupi pale. Yesu ni yupi pale? Hawa wote hapa Yesu ni yupi? Miaka 3 tu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya msalaba. Kwa kusikiliza tu mafundisho yake. Sababu unajua wale walikuwa ni madisciple. Hebu sema madisciple. Yesu alikuwa ni master wao. Wewe utakuwa unaelewa sana mambo ya master na disciple. Utakuwa unaelewa. Sababu kwenye michezo ya martial arts iko sana hiyo. Na lengo la master ni kumfanya disciple awe kama yeye. Yaani hiyo ndio lengo la master. Na disciple anajifunza kwa nidhamu toka kwa mwalimu ili awe kama mwalimu. Disciple sio kama student. The student yeye anafuata syllabus. Anamaliza syllabus. Anafanya mtihani, anajibu sawa na syllabus. Amefanana na mwalimu hajafanana, alimradi amejibu maswali kiusahihi, kapita. Lakini kwa master disciple hujafanana na mwalimu bado. Anasema haiwezekani mwanafunzi kuwa zaidi ya mwalimu, lakini yatosha mwanafunzi akiwa kama mwalimu. Yesu ni mwalimu wetu, ni master wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye mambo unajua kwenye nani tukiacha huku town huku. Huku town ndo unaenda kwenye nani dojo unarudi, lakini huko ilikotoka unahama kwenu, unahamia kwa master. Hutoki mpaka uwe kama master. Ndio anakuambia sasa unaruhusiwa kwenda. Na ni miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi hatuhamii nyumbani kwa mchungaji Carlos, ila tunahamia nyumbani kwa Yesu. Haleluya. Na hatutoki mpaka tuwe kama nani? Kama Yesu. Wanafunzi walikuwa na ndevu kama Yesu, walikuwa na nywele kama Yesu, mpaka sura zilikuwa kama Yesu. Akiangalia hapa Yesu ni yupi? Yuda akasema nyie msijali, nitakayeenda kumbusu huyu ndiye. Alafu Yesu akamuuliza, wamsaliti mwana wa Adamu kwa busu? Anasema au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo? Hebu sema mfinyanzi ana amri juu yangu. Anasema kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu wewe amekuokoa, amekuchagua akakuokoa, ina maana Mungu katika mawazo yake anataka akufinyange uwe chombo cha heshima. Na ndio maana Paulo kwenye kitabu cha Wafilipi anasema aliyeanza kazi njema ataikamilisha. Kuokoka ni mwanzo, kuna kazi bado lazima iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuhesabiwa haki, justification, ni jambo linatokea mara moja. Kuna kutakaswa, sanctification, ni jambo ambalo linaendelea katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tusikose haki zote zilizo ndani ya Kristo, kwa sababu bado mchakato wa sanctification, kutakaswa, haujakamilika. Anaanza kwanza kutujustify, kutuhesabia haki. Anatuhesabu ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuanze kufaidi marupurupu ya kuwa ndani ya Kristo, pamoja na kwamba bado hatujakamilika, lakini haimaanishi huo mchakato wa sanctification usiendelee. Anaendelea kutusanctify kwa neno, anaendelea kututakasa kwa neno, anaendelea kutusanctify kwa Roho, anaendelea kututakasa kwa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusanctify ni kutenganisha na. Kutenganisha na. Yaani huko kutakaswa ni kutenganishwa na. Unatolewa katika vitu, lakini vile vile vitu vinatolewa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfinyanzi ana amri juu ya udongo. Ana amri juu ya udongo. Na tutaenda kumwambia Mungu ambaye ndiye mfinyanzi, Mungu, sisi ni udongo na wewe una amri juu yetu. Na una amri juu ya huu udongo kutengeneza chombo cha heshima. Mimi siwezi kuwa vile unavyotaka mimi niwe, kwa sababu mimi sioni vile ambavyo wewe unataka niwe, ila wewe unaona vile ambavyo unataka mimi niwe. Mungu, nifinyange niwe vile ambavyo wewe unataka niwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu, nyumba haijijengi, nyumba inajengwa. Na mimi ni nyumba yako, nijenge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, mtoto hajizai, anazaliwa. Mimi ni mtoto wako, nizae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu, chombo hakijiandae kutumika. Mimi ni chombo chako, niandae wewe ili unitumie vile wewe unavyotaka nitumike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mfinyanzi hana amri juu ya udongo? Kwenye fungu hili anatengeneza chombo cha heshima. Kwenye fungu hili anatengeneza chombo kisicho cha nini? Cha heshima. Sasa unasema nani kati yetu ambaye ni wa heshima, nani kati yetu asiye wa heshima? Wote ni wa heshima. Maana hao aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Na hao aliowachagua aliwaita, na hao aliowaita aliwahesabia haki, na hao aliowahesabia haki aliwatukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hebu twende, umeelewa sasa kwamba sisi ni udongo, yeye ni mfinyanzi. Umeelewa? Afu umeelewa kwamba yeye ndiye mwenye amri juu ya udongo, si ndio eh? Si ndio? Kwa sababu hata ukisoma Wafilipi 2, nafikiri mstari ule wa 12 mwishoni, anasema utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kufanya nini? Na kutetemeka. Alafu kwenye Kiswahili anasema mstari wa 13 anasema kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake nini? Jema. Sasa kwenye Amplified mstari wa 13 anaanza, anasema ni karibu maneno yale yale anatumia kwenye mstari wa 12, anasema kwamba utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Anasema lakini si katika nguvu zenu wenyewe. Si katika nguvu zenu nini? Wenyewe. Sababu Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu ili kutaka kwenu. Yaani ili wewe utake kuwa vile Mungu anavyotaka uwe, ni Mungu ndo anakufanya utake kuwa vile anavyotaka yeye uwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba maana yeye ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Mungu tufinyange. Alafu unapowaza Mungu kukufinyanga, usiwaze kukufinyanga huku nje. Anakufinyanga wapi? Ndani, kwenye roho yako. Anakufinyanga wapi? Ndani, kwenye roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hebu twende yale maneno ya Warumi 9 na mstari wa 21. Hebu yale maneno tumuombe Mungu. Naamini tumeelewa yale maneno, si ndio eh? Tumeelewa vizuri. Sasa tukamwombe Mungu uhalisia wa yale maneno katika maisha yetu. Twende mbele za Bwana.
Don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching. I love you all.